Sura ya 5. Haki za binadamu, wajibu wa raia, jamii na mamlaka ya nchi. Sehemu ya kwanza. Haki za binadamu. Ibara ya 32. Uhuru, utu na usawa wa binadamu. Ibara ndogo ya kwanza. Binadamu wote huzaliwa huru na wote ni sawa. Ibara ndogo ya pili. Kila mtu anayo haki ya kuheshimiwa, kutambuliwa na kuthaminiwa utu wake. Ibara ya 33. Haki ya kuishi. Kila mtu anayo haki ya kuishi na kupata hifadhi ya maisha yake kutoka katika serikali na jamii kwa mujibu wa sheria za nchi. Ibara ya 34. Haki ya kutobaguliwa. Ibara ndogo ya kwanza. Watu wote ni sawa na wanayo haki ya kulindwa na kupata haki sawa mbele ya sheria. Ibara ndogo ya pili. Ni marufuku kwa mtu yeyote kubaguliwa na mtu, mamlaka ya nchi au mamlaka yoyote inayotekeleza madaraka yake chini ya sheria yoyote au katika kutekeleza kazi au shughuli yoyote ya mamlaka ya nchi. Ibara ndogo ya tatu. Ni marufuku kwa sheria yoyote iliyotungwa na mamlaka yoyote katika Jamhuri ya Muungano kuweka sharti lolote ambalo ni la ubaguzi ama wa dhahiri au kwa taathira yake. Ibara ndogo ya 4. Haki ya raia, wajibu na maslahi ya kila mtu na jumuiya ya watu yatalindwa na kuamuliwa na mahakama na vyombo vinginevyo vya mamlaka ya nchi vilivyowekwa kwa mujibu wa sheria za nchi. Ibara ndogo ya 5. Kwa madhumuni ya masharti ya ibara hii, neno kubagua maana yake ni kutimiza utashi, haki au mahitaji mengineyo kwa watu mbalimbali kwa kuzingatia utaifa wao, kabila, mahali walipotokea, maoni yao ya kisiasa, rangi, dini, jinsi, ulemavu au hali yao katika jamii, kwa namna ambayo watu wa aina fulani wanatendewa au kuhesabiwa kuwa dhaifu au duni na kuwekewa vikwazo au masharti ya vipingamizi, ambapo watu wa aina nyingine wanatendewa tofauti au wanapewa fursa au faida iliyoko nje ya masharti au sifa za lazima. Ibara ndogo ya 6. Neno kubagua lilivyotumiwa katika ibara ndogo ya pili halitafafanuliwa kwa namna ambayo itaizuia mamlaka ya nchi kuchukua hatua za makusudi zenye lengo la kurekebisha matatizo mahususi katika jamii.